Qadira kaanza zi. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا Muhammadin وعلى آله وصحبه أجمعين. Tasa sichimo katika kitabu التوحيد. Leo shtakhtala babu قول الله تعالى: يعرفون نعمة الله ثم ينكرونها. Babu hii inakhukodhila yani min يعرفون نعمة الله ثم ينكرونها, yani muntu kuwaye neema za Mujitu subhanahu wa ta'ala na nafanyiliza shokwa Mujitu subhanahu wa ta'ala, au idafati ni'ma, neema za Mujitu kupelo kuwawe kenda kumshukura muntu mwingine shokwa Mujitu subhanahu wa ta'ala, iyo huwa ni katika shirki billahi jalla wa ala. Kaksani hada iyo ni wujubu shukru ala almun'im, iyo muntu huwa wajibu chiwaye namsura mshukura Mujitu subhanahu wa ta'ala ndiye kupelo neema izo. Tambile kaksajisiyo tena aisulowi kuwaye muntu yani neema za Mujitu subhanahu wa ta'ala, huwa ni wujubu shukri, huwaye kumwajiba kuwaye mshukura Mujitu subhanahu wa ta'ala. Ama mfanyiza shariki maa Allahi subhanahu wa ta'ala shokwa Mujitu subhanahu wa ta'ala, iyo katika neema za Mujitu subhanahu, wujubu shukru ni'mat Allahi subhanahu wa ta'ala, kwawe nafanyiza shariki pa Mujitu ndiye kupelo neema hizo, fanyiza shariki na pamoja na muntu mwingine, iyo ni katika yani ukufri ya ni'mat Allah subhanahu wa ta'ala. Muntu chiwaye nkirile neema za Mujitu subhanahu wa ta'ala, yani muntu kana kinkira ina Mujitu min asma'illahi wa sifatihi, ambaye maina Mujitu subhanahu wa ta'ala na sifa ze kinkira ambako au ufanya ta'wili, hizo ni katika kufri ni'mat Allah subhanahu wa ta'ala. Isa tena hapa yaarifuna, yani yustamalu fi dhammi ghaliban, yani kalimatu yaarifuna, yani chiwawe ile katika Qur'ani, yani daiman huwa katika istimali ya chintu chiwovu. Ni'mat Allahi mufradun mudaf, yani iyo ni'ma yani ni mufrad mudaf yufidu al-umum, ayi ni'ma ya Mujitu subhanahu wa ta'ala kupelo katika dini na dunia bambili zeba, ayi ni'ma umuman yunkirunaha, yani yudhifunaha ila ghairi llah, humpa iyo neema izo, neema izi mathalan shekhe fulani mpelo, tambie ambo muntu fulani mpelo neema izi, yani ambo mtume mpelo, mtu mwingine hudhafa neema ila ghairi llahi, yani ayi neema hizo tani. Wa aktharuhum kafirun, ay jahidun, yani kana wanakunkiro neema za Mujitu subhanahu wa ta'ala. Hapa tena yaarifuna ni'mat Allah thumma yunkirunaha wa aktharuhum kafirun, neema za Mujitu subhanahu wa ta'ala. Isa tena ilmu ni neema za Mujitu subhanahu wa ta'ala, maarifa ni neema za Mujitu ta'ala. Hapa tena yaarifuna, alfarqu baina alilmi walma'rifa, alma'rifa mustahdath, ni chintu mpya hapo tuwenowe, inkishafun ba'da lubs, ni chintu wehisi bareto, iyo hadwa maarifa. Hiya akhassu min alilm, iyo maarifa ni akhas ya ilmu. Ama alilmu mustahdathun binisbati lilmakhluq, iyo ilmu makhluqu wa barete. Ama Mujitu subhanahu wa ta'ala ni sifa mulazima lahu subhanahu wa ta'ala. Ama lilkhaliq ghaira mustahdath, yani kama Mujitu subhanahu wa ta'ala so ilmu kwa mustahdath, ni sifa mulazima lahu. Idhan almarifa, yani maarifa ni katika umuri hisia, ni chintu chawe na kuono kamato hisi. Ama alilmu ni chintu yani maanawi au maqul. Tambe iyo tena maarifa yashmalu alyaqin wadhann, iyo maarifa huwa chintu ni yaqini, ni chintu hutasawara dhanni. Ama alilmu ni yufidu alyaqin daiman. Isa tena hapa babu yaarifuna ni'mat Allahi thumma yunkirunaha, Inta nisbatu ni'ma ila ghairi llahi faqad kafara biha, jaala ma'a Allahi sharikan fil in'am. Huwa wele kufurile neema za Mujitu subhanahu wa ta'ala. Au mushrikuna wazungu naiwa, wanaiwa maana tauhidi rububia, wanaiwa tauhidi rububia, wanaiwa au mushrikini. Kakisani hada wujubu idafatu ni'ma ala Allahi wahdahu, wajibu muntu kuwaye ayi neema za Mujitu subhanahu wa ta'ala kupelo kuwaye na idafa nda Mujitu subhanahu wa ta'ala. Tahrimu i'tikal asbab wahdahu, ni haramu muntu kuwaye na kuhada misababu hii. Mathalan, chiwaye muntu isa lowele fanyize sababu. Iyo kulola ni sababu, lakini wana nani khupo ni Mujitu subhanahu wa ta'ala. Idhan we kuwawe na i'tikali sababu, maadamu mi rowele tapata twana, iyo hawaye haitasawari husuwaye, ina iwe kwa Mujitu ndiyo hupo wantu wana. Na wujubu shukru ala ni'mati llahi bilqawli, yani muntu chiwaye namshukura Mujitu kwa qawli khukoda, kuhada alhamdulillah, kumshukura kwa Mujitu subhanahu wa ta'ala, wal i'tirafu biha, kira kwa neema izi zile kwa Mujitu subhanahu wa ta'ala. Izo neema izo chiwawe pela karmake kuwawe na kufanyiriza katika taa za Mujitu. Mathalan, Mujitu khupele mato, haisulowe kuwa mato kuwawe na kulangala chintu haramu. Khupele mkono, khupele miru, haisulowe kuwawe kinendela mahala kwenda kumaasiriza Mujitu subhanahu wa ta'ala. Izo zonte ni katika neema za Mujitu subhanahu wa ta'ala mpelo madamu. Aqsamu idafati ni'ma ila ghairi llah, yani izo lamna kamu muntu chiwaye, yani fanyize neema mpele muntu mwingine, yani sho kwa Mujitu subhanahu wa ta'ala, tanqasimu ila aqsam. القسم الأول يضيف شيئا إلى غير الله معتقدا أنه فاعل هذا. Yani kwawe mathalan kuhada muntu fulani, kabri fulani vusho, shekhi fulani ndiye mpelo maana mi, soba Mujitu ba mpelo maana. Kwa i'tiqada lamna iyo, kwa i'tiqada ba kake qalbini, kwa i'tiqada lamna iyo. Huyo tena huwa ni shirku akbar. Wafanyize shirki nkulu. Kasani hada, iyo chintu haki ya Mujitu enzele mpele muntu mwingine, mpele kabri ya shekhi fulani. Lamna ya pili, yudhifuha ila sababin ma'lumun hissiyan au shar'iyan. Be, mithalu mathalan, yani chiwaye mathalan ambile chintu, yani idha kana, yani mathalan, chintu, yani mathalan fanyize chintu falishiza, mathalan fanyize thana au almadh. Tambe, maadamu fanyize chintu izo, iyo idafatu, yani sababun ma'lum hissiyan, ni sababu chintu ma'lum, muntu fanyize chintu amshukurila, ambo fanyiza falishiza. Iyo ni chintu ma'lum. Ama kuhada laula ana, kachiza kuwami jawabu izi sula kuwa jisi, sula kuwa jisi. Iyo, kisa Mtume sallallahu alaihi wasallam ataya hadithi, laula ana lakana fi darki al-asfali minan nar. Yani, amie Abu Talib. Kachiza kuwami, shula kwa Abu Talib kwa darki al-asfali minan nar. Baadhi ahli al-ilm hadi iyo ni shirkun asghar, innahu, yani, iyo ni shirki asghar. Lakini binisba la Mtume haiwi shirki asghar, kasana hata Mtume sallallahu alaihi wasallam la yumkin kwa kufanya jawabu kana izo, na ina iwe kwayo ni shirki. Lamna ya tatu, yudhifu ni'matu ila Allahi wa sababun ma'lum. Kwaye na kuhada iyo neema Mujitu subhanahu wa ta'ala, lakini na sababu ya mifanyizo, iyo hujuza, haidibi chintu. Yani mathalan kuhada, yani mathalan, chiwaye muntu hade mi ndowele tambe, lakini Mujitu subhanahu wa ta'ala nruzikilo wana. Iyo hujuza. Tambe, haidibi chintu iyo. Ama kufanya neema ila Allah subhanahu wa ta'ala wahdahu duna dhikri sabab, yani kuhada mi ndowele nampela wana Mujitu, jonte Mujitu kadrililo. Iyo nao hujuza, haidibi chintu. Ambo yudhifu ni'ma, kudhifa neema ma'a dhikri sababin jaiz. Ambo kuhada neema ize Mujitu pelo na sababu ye kuwami ndimi fanyize mvushe mahala fulani mpete. Iyo haidibi chintu, nayo hujuza. Ama yudhifu ni'ma ila sababin ghaira ma'lum, hatta yani shar'an, yani hissan wala shar'an, yani kana kudhifa ila qabri hadha, Iyo babu qaulullahi taala yarifuna ni'matallahi thumma yunkiruna aktharuhum kafirun. Kwa maka qala Mujahid, yani maanaye huwa qaulu rajul, kwa kwaye muntu yani kuhada hadha mali wa warathtuhu an abi, hii ni mali aya mpete dahalika mzelewa, yani kudhifa iyo mali yonte kamzelewe sababu sho kwa Mujitu kachiza kumdhifa ya Mujitu. Iyo Mujahid fasirile kwa yarifuna ni'matallahi thumma yunkiruna namna iyo. وقال عون بن عبد الله يقولون لولا فلان لم يكن كذا, kachiza kwa muntu fulani jabu hizi zikatuluke jisi. Iyo nayo yani tafsiri ahlul ilmi nayo ni namna iyo wamoyo fasiri jisi. وقال ابن قتيبة يقولون هذا بشفاعة آلهتنا, jabu hizi zitushile kakisa masanamu yitu ndio wafanyizo jabu hizi. وقال أبو العباس يعني ابن تيمية بعد حديث زيد بن خالد الذي قال فيه إن الله تعالى قال أصبح من عبادي مؤمن بي وكافر بي, hadithi ishtete ipisile mbele, وقد تقدم هذا الحديث. وهذا hadi كثير في الكتاب والسنة, jawabu lamna iyi imo katika nyingi katika Qur'ani na Sunna. Hadi yadhummu subhanahu, Mujitu subhanahu wa ta'ala hawafalishi wantu wa lamna ayo kufanya neema za Mujitu wao na kuwapa wantu wengine sho kwa Mujitu subhanahu wa ta'ala. Man yudhifu in'amahu ila ghairihi, yani kwenda kumpa neema za Mujitu mpelo kwa muntu fulani mpelo, wayushriku bihi, ambo kwaye ni kwa Mujitu na muntu fulani mpelo ufanya shariki hizo zote. Qala baadhi salaf, salafu hadi huwa ka qawluhu, kana muntu nakado kanat ar-rihu tayyiba, yani ilpepo jisa sura iwaliko, walmallahu hadhiqan, o muntu naye hinenzo safina ni muntu o khatari naye jisa sura hinenzo safina, wa nahwi hadha mimma huwa jarin ala alsinati kathirin, yani hii jabu hizi wantu wingi yani wao limi lao hurudila rudila lamna kana izi ya uhado hizo zonte ni karka yani aqsamu hizo yarifuna ni'matallahi thumma yunkirunaha. Isababu imalize ka apa isa ishtaktala babu yingine ishtaktalo babu Sheikh inshallah naktasha babu hii inshallah imalize ka apa chinakta babu yingine isa inshallah ishtakinga babu yingine. طيب، باب قول الله تعالى ولا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. Hapa tena tahadhara muntu kwaye ashirku fi lalfadh, yani kwaye nakufanya shirki yaye kwaye nakukodha mithla alhalfi bighairi llah, kwaye nakulapa namlapila muntu sho kwa Mujitu subhanahu wa ta'ala, iyo ni katika shirki billahi jalla waala. Fala taj'alu ay la tusayiru, fanyeni andadan. Andadan yani muntu kufanya dhiddi ambo mathil, yani ambo nadhir, iyo hado andadan fi libada, katika ibada ya Mujitu subhanahu wa ta'ala, iyo shirku akbar, yani ma kana min naui shirki alasghar fi lalfadhi halfu bighairi llah, chiwaye muntu nakulapila sho kwa Mujitu, iyo ni katika shirkun asghar, ni katika shirkun asghar. Hadi wala taj'alu lillahi andada wa antum ta'lamun, walhalu yani antum, yani walhalu antum ta'lamuna la nidda lahu fi rububiyya, nani na iweko kwa Mujitu subhanahu wa ta'ala tanayo yani mathiluhu mathilisho kanaye Mujitu subhanahu wa ta'ala mtamfanyiza tena Mujitu subhanahu wa ta'ala dhiddi. Iti tena hii nakhuzani tena wujubu lihtirazu fi shirki fi lalfadh, ni wajibu muntu kwa tahadhara katika alfadhi mataina kuodo kachiza fanya shirki. Na wanko ni wajibu ifradullahi bilibada kwa abudila Mujitu subhanahu wa ta'ala. Na kwanza hapa tahrimu ittikhadhi alandad, yani haramu muntu kwa aina kufanya dhidi Mujitu na mtu mwingine. Na kuna kwanza hapa dalilu anna almushrikina yarifuna tauhid arububiyya, au wazungu wanaiwa tauhid ya rububiyya. Yani la yanbaghi liman yukhatabu yani yuqimu alayhim alhujja, chiwawe na kuodha pamoja na makafiri wajibu muntu kwa aina iwa hujja hata jisai kuwafahamisha au makafiri. Na ifradullahi bitauhid mustalzamun bi tauhid al-uluhiyya. Chiwawe na iwa ba tauhid rububiyya, chiwawe na iwa kakwa ntaku muntu umzilo ila Mujitu, ntaku muntu udibiro katika koni ila Mujitu. Idhan taka nani yastahiqu kuabudiloa? Ndiye. Yani iyo tauhid rububiyya yani mustalzim bi tauhid al-uluhiyya. Yani chiwawe banaqira kakwa la khaliqa wala raziqa, tambe, wala mudabbira fi hadha al-kawn illa Allah. Idhan yani iyo ni mustalzimu kukuwaye haistahiki kuabudilowa shokwa Mujitu subhanahu wa ta'ala. Takwa ni lamna iyo, yani tambile ni lamna iyo. Isa kanu make qala Ibn Abbas nakuhada nakfasiru fi aya hii al-andadu, hadi iyo al-andadi, yani nakubayina maana al-andadi, maana andadi nini? Hadi al-andadu huwa shirkun akhfa min dhabib an-naml ala safai sauda. Iyo andadi nakahada ni shirki, yani ni kana dhabib an-naml. Dhabib yani, dhabib yani maana ijiwe inasha, yani muntu chiwaye na kinenda iluka hata ikasowe dakdakaqi. Yani الذبيب يعني المشي، الذبيب yani ni kinenda muntu mataye na kinendo, mataye na kinendo ile ijiwe inasha, safa yani jiwe inasha haikasowe dakdakaqi iyo yaye na kinendo. Iyo ndio hata iyo ala safa'in sauda, yani jiwe yani inasha ilusi. Tambe iyo tena yani nakuonezani iyo shirki jisayo muntu hata hadaremi kukwao ni shirki, haisi hata kanao ni shirki. Fi dhulmati llail, yani masku minza, muntu chiwaye masku minza na kinenda, yani ili ijiwe inasha haikasowe dakdakaqi. Tambie, wa huwa an taqula wallahi wa hayatuka ya fulan wa hayati. Matawe na kulapilo, yani na kulapila yani muntu kwa uhayatiwo na uhayatiwa. Tambie, iyo ndio yani muntu kwaye na kulapila shokwa Mujitu subhanahu wa ta'ala. Ambo watakulu, ambo kwa hada laula kulaibatu hadha la atana lusus, kachiza kwa mba yani ya muntu fulani sokwa mizi sokwa chilo nyumbani. Yani na kwa hadani, yani omba ndiye sababu kwa mizi kuya. Tambile kasajisio. Yani اتخاذ الأنداد يشمل للشرك الأصغر والأكبر yani. Tambie hizo zote. Wa qawlu rajulu li sahibihi ma sha Allah. Yani kwawe naambia muntu mwenzao ma sha Allah wa shita, chintu ya Mujitu sulilo nawe sulilo iwelo ndio. Iyo ndio ni shirki. Kwa kasana da kumfanya umuntu kumpa daraja kana Mujitu subhanahu wa ta'ala. Wa qawlu rajul laula Allah wa fulan la taj'al fiha fulan. Yani shokwa Mujitu na muntu fulani kaiwe jabu hizi lamna iyi, yani maanaye kwa wana kwa deso. Hadha kulluhu bihi shirk. Jabu hizo zote ni shirku, haijuzu kwaye muntu na kwa hada. Rawahu Ibn Abi Hatim. Wa an Umar ibn al-Khattab, Umar ibn al-Khattab hadi anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadi man halafa, alhalafu maanaye muntu kwaye na kulapa, alqasmu walyamin, tawkidu shay'in bidhikri mu'azzam ala sifatin makhsusa. Iyo ndio chilapo, kwawe na kulapa na kwada, yani chintu fulani tushekala wallahi, iyo ndio hada chilapo. Iyo chilapo tena kwa man halafa bighairi llah, muntu chiwaye la chilapo bighairi musamma bihadha alism, lapile shokwa Mujitu, lapile mtu mwingine, mathalan wallah wa fulani, mathalan wa qabri fulani wa sharaf, ambo jabu hizo zote chiwawe na kulapila shokwa Mujitu, faqad kafara wa au ashrak, kwa kufurile ambo fanyize shariki shokwa Mujitu subhanahu wa ta'ala. Isa tena hapa, hii tena ni shirki, yani faqad kafara au ashrak. Ya sulo tena muntu chiwaye na kulapa, rawahu Tirmidhi, chiwaye na sula kulapa kwa kumlapila shokwa Mujitu subhanahu wa ta'ala. Hapa nakuonezani hapa tahrimu alhalfu bighairi llah, ni haramu muntu kumlapila shokwa Mujitu subhanahu wa ta'ala, na anna alhalfu bighairi llahi la tajibu alkaffara, yani muntu chiwaye lasile shokwa Mujitu sokwa maana wajibu ile kafara. Tabi anna ta'dhim bilhalfi haqqun lillah, muntu chiwaye na sula kulapa ni haki na Mujitu, haijuzu.
Tena ahlul ilmi wahadile Ibn Abdul Barr dhakara ijma'an hadi tahrimu alhalfu bighairi llahi ma'a thubuti alkhilaf. Yani iyo kwaye muntu na kulapa namlapila shokwa Mujitu subhanahu wa ta'ala, yani kwa ni haramu. Yani ulama wa khilafeni ala thalathati aqwal. Alhalfu bighairi llah, wamoya hadi haramu la yajuzu halfu bighairi llah, muntu kwaye na kulapila shokwa Mujitu iyo ni haramu, haijuzu. Hiyo madhhabu alhanafi walhanabila wadhahiriya. Tambeka sana da hadithi hii irebele Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya pili hadi makruhu alhalfu bighairi llah, wa hadha madhhabu Shafi'i wa Malik wa riwaya Imam Ahmad. Wa daliluhum hadi an aqsama bikitabihi bimakhluqati, kwa Mujitu lapilile, yani lapilile, yani hadi wadhuha wallayli, Mujitu subhanahu wa ta'ala lapilile makhluqati. Kaksa jisio hadi hujuza naye muntu makhluqu kwaye na kulapila jabu hizo. Lakini hiyo ni haki ya Mujitu, soko maadamu haijuzu kwaye na kulapa shokwa Mujitu subhanahu wa ta'ala. Kasani hada hiyo Mujitu nayo haki kulapila yaye na kusula katika makhluqu zake. Tena baadhi ahli ilmu hadi kwayo ni makruhu, kwayo ni makruhu. Wamoya hadi hujuza jawazu alhalf bighairi llah, na hiyo riwaya ya Imam Ahmad, watalzamuhu kafara, lakini hadha qawlu dhaif, hiyo ni qawli dhaifu zaidi. Kasani hada lianno kama hadi Ibn Abdullah ibn Mas'ud, la an ahlifa billahi kadhiban ahabbu ilayya min an ahlifa bighairi llahi sadiqan. Hadi kulapila Mujitu nami nakuda nafaqi, lakini kumlapila Mujitu ni ahabbu ilayya, hupenda yani kuliko kumlapila shokwa maadamu nami nakuda lillah. Yani maanaye chiwawe na kulapila hata lapa mlapile Mujitu, lakini hata kuda wanafaqi ni afdhali kuwawe na mlapila maadamu nawe nakuda lillah. Yani nakuelezani jawabu yani khatari zaidi, yani ahabbu qad yuradu bihi ismu tafdhil, ambe ismu tafdhil kaksa jisio hadi isa hapa tena nakuelezani hapa hadithi fahamile Abdullah Mas'ud, tahrimu alhalfu bighairi llahi sawaan sadiqan au kadhiban, ni haramu muntu kumlapila shokwa Mujitu hata nichiwaye nakuda lillah ambo nakuda nafaqi mbili zeba. Nakuelezani nanko hapa kwa muntu kulapila shokwa Mujitu ni shirkun asghar a'zamu min kabairi dhunub. Nakuelezani nanko irtikabu yani adna mafsadataini ahwanu dalilun ala diqqati fahmi Ibn Mas'ud. Kakwawe kana kumlapila maadamu nawe nakuda lillah, kaili mlapila Mujitu hata kwawe nakuda nafaqi. Nakueleza jisio maana hapa tena kanumake ate wa an Hudhaifa an Nabii sallallahu alaihi wasallam qad la taqul ma sha Allah wa shaa fulan, la taqul ma sha Allah. Annahyu Mtume sallallahu alaihi wasallam rebele hapa kwaye kwa muntu kwaye kwa Mujitu na sula na muntu fulani na sula jisio, walakin qul ma sha Allah thumma shaa fulan, yani ambe hada Mujitu sulile kanumake naye muntu fulani sulile, thumma yani yaktadi tartib. Hiyo nakuelezani hadithi hii tena fawa annahyu an qawli ma sha Allah wa shaa fulan, irebela muntu kwana kwa Mujitu sulile na fulani sulile irebela. Tukwahadani tena Mujitu sulile thumma fulani sulile. Nakuelezani hapa nanko tahrimu qawlu ma sha Allah wa shaa fulan, ni haramu muntu kwa ma sha Allah wa shaa fulan. Nakuelezani hapo nanko jawazu qawlu ma sha Allah thumma shaa fulan, hujuza muntu kwenda kwa hada Mujitu sulile kanumake muntu fulani sulile. Nakuelezani nanko hapa fihi dalilu ala ithbati almashia lillah, nakuelezani kwa Mujitu husula, Mujitu husula. Nakuelezani nanko hapa bayanu almashiati lilabdi, namtana naye husula maadamu. Yanbaghi lilalimi walmufti idha manaa annasu an shay'in yurshiduhum ma huwa mubah. Chiwaye muntu alimu ambo mufti rebele wantu chintu, kwaye kuambila chintu hujuzo kwa wantu fanya. Mataye Mtume sallallahu alaihi wasallam warebelo ambe sadeni ma sha Allah wa shaa fulan, ambe ma sha Allah thumma shaa fulan. Kanumake Ibrahimu Nakha'i hadile annahu yukrah an yaqula ar-rajulu a'udhu billahi wa bik. Haijuzu muntu kwaye kuhada a'udhu ngila maghanika Mujitu na kangila maghanikako wa bika, hiyo haijuzi. Wa yaqulu an yaqula billahi thumma bik, na hade Thumma fulan, hiyo nayo kwa mujitu sulile na fulani kalumake sulile, hiyo hayo na laula fulan thumma fulan, wala taqulu laula Allah wa fulan, sehade mujitu sulile na fulani sulile. Isa shitakureba hapa insha Allah darsi shitakujiba suali zinu biidhnillah insha Allah. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira.